Mbuzi na spesheli ya senge 150 zimetolewa kwa wakazi 150 katika wadi ya Waso, ikiwa ni ugatuzi la Samburu. Ni msaada ambao umetolewa na Kelvin Lemantaan ambaye ni mwakilishi wadi eneo hilo kupitia programu inayofadhiliwa na serikali ya kaunti ya Samburu.
Kwa majina anaitwa Kelvin Lemantaan, MCA Waso Ward. Siku ya leo tumejumuika hapa kama jamii ya Waso Ward kwa sababu leo tuko na furaha kubwa kwa sababu watu wetu wamepata mbuzi 150 ambaye ni mbegu senge ambaye imenunuliwa na county government ya Samburu kusaidia watu wetu kupata mbegu, ambaye hii mbegu ni ya Wasomali. Na tunashukuru serikali ya county, tunashukuru gavana wetu Samburu County, Lati Lelelit, kwa kutukubalia pia ama kwa kukubali kaunti yetu kufanya restocking ya mifugo ya ngamia, ng'ombe na pia mbuzi. Na siku ya leo Waso Ward, jamii ambayo wamefaidika kupata senge ama mbegu ni watu 150. Pia kwa hii program ya kupeana mbuzi tumeweza pia mwaka huu kupata Warani kuwa beneficiaries, pia hawa wapate mbegu, kwa sababu pia hawa ni jamii, na tunajaribu kama kaunti ya Samburu kutumia mbinu yote kusaidia jamii yetu, haswa Warani, kuleta hawa pia karibu na sisi, pia hawa waone tunawapenda pia kama vile tunapenda watu wengine ama vile tunapenda pia watoto wa kike. Kwa hivyo leo Warani 30 wamepata senge 30, na hii ni kitu ambaye haijawahi fanyika kwa wodi yetu ya Waso ama kwa Samburu County. Na tutaendelea kuwasaidia hawa, tutaendelea kupea hawa ile mapato yote kila mtu anapata, ndiposa hawa wajumuike na jamii kufanya maneno ambayo yanawasaidia katika maisha yao, wawache njia ya kuiba ama wawache njia ya uhalifu, kupiga jamii wengine ama kupiga watu kwa barabara. Tunataka kutafutia hawa njia ingine mwafaka ya kujisaidia ama ya kujitegemea, na hii tu ndio tunaweza fanya kama county, kushika hawa, kuweka hawa kwa programs yote katika kaunti yetu, kufanya restocking, kutafutia hawa pesa za biashara na pia kurudisha wale wangependa kusoma warudi kwenda shule, kwa sababu wengi wao bado ni wachanga, wanaweza rudi shule. So mimi nimeanza program ya Warani about January 2023 na bado tunaendelea na imezaa matunda. Hiyo kuongelesha Warani, kupeleka exposure tours, kushikana na county na pia conservancies imezaa matunda. Warani wetu wameweza kutembea kutoka Waso hadi Narok County kwenda kuona biashara yale vijana ama Warani wa Narok wa Wamasai wanafanya, kununua mifugo na kuuza na kukuza pia mimea, bali sio kuenda kuiba ama kupiga watu wengine. Na hii imetusaidia sana, na ninashukuru pia Warani kwa sababu ni watu ambaye wakishikwa vizuri wanaweza kuwa pia watu wazuri hata kushinda wengine wengi. Ni watu ambaye wanajitolea kufanya kazi na pia wana masikio wanasikiza. Kwa hivyo mimi naomba serikali ya county na pia serikali ya juu tusaidie Warani wetu. Kama tunataka kumaliza hii wizi ama uhalifu, tulete hao Warani karibu na sisi. Unajua, ukitaka kuwashisha mtu ile kitu anafanya, lazima utafutie yeye njia ama kitu ambaye atakuwa anafanya.
Lemantaan akisifia aina ya mbuzi waliopeanwa.
Chagua beneficiaries ni tuko na zones tofauti tofauti. So kila zone wanafanya kamkunji ama mkutano, wana identify watu wao ambaye wamepoteza kila kitu wakati ya jilali. Alafu wanasema leo ni fulani, ndio sasa wakiwa na subira kwamba Kitu ingine ikipatikana tena watachagua. Pia kwa Warani tumechagua pia Warani katika zones. Tuko na viongozi ya Warani na viongozi ya wazee, so tunafanya mkutano na viongozi ya Warani na pia wazee ili wazee wachague pia Warani wale watapewa ambaye wamepoteza mali yao kwa ukame ama pia wakati ya vita iliibiwa, na ndiposa tunapata. Pia kama kuna pia tunapea wazee wale wazee wakongwe kabisa ambaye bado tuko na wao. Sisi kama viongozi tumeonelea kwamba ni vyema pia tupatie hao wazee ambaye hao hawajiwezi. Saa hii hao wako nyumbani tu, so tunapea hawa mbegu kwa sababu itakuwa challenge ama itakuwa vigumu kwenda kutafuta ama kununua mbali na nyumbani. Kuna kitu inaitwa gala goat ambaye sisi hatuna, inakuanga parts of I think gala goats are not in the northern frontier. Siko upande ya Somali huko, Wajir, Garissa. So sisi tunanunua hizo gala goats kutoka Wajir ama Garissa. Sisi hatuna hapa kwetu, tuko na mbuzi tofauti. Tunaona mbuzi ya ndugu zetu ama jirani wetu wa Somali ni mbuzi nzuri, wako na mbegu mzuri ambayo iko pia na maziwa, na watoto yao ikisaliwa tu ikikaakaa kidogo inapata afya, inakuwa mzito, hata bei wako na bei kushinda yetu.
Kati ya 150 hao, 30 yao ni Warani.
Na naitwa Peter Lenayasa. Ningependa kushukuru MCA wetu kwa siku kama ya leo, kwa sababu leo tumepata mbuzi na hii msaada huwa inaendelea kawaida, lakini sisi hatukuwa tunahesabiwa kwa msaada yoyote kama hii. Tunashukuru kwa sababu leo tumepata msaada kama hii ya mbuzi na hata tumepata mbegu ya juu mbuzi yetu inakuanga ndogo dogo, lakini tumeona mbegu yenye tulipewa leo tunaweza peleka nyumbani salishe tupate mbegu ingine tofauti, ndio tupate hata value ingine, pesa zinaweza ongezeka kwa mbuzi. Kwa hivyo tungependa kushukuru MCA wetu kwa kuwa pamoja na sisi kama muda kama hii, kwa sababu tumekuwa na yeye kwa mara mingi, lakini hatukuwa tumepata msaada ingine yoyote, ila hii ndio ya kwanza. Tungependa.
Naitwa Maurice Legiloi, na siku ya leo tunashukuru sana kwa sababu tumeweza kujumuika pamoja kama jamii ya Samburu pamoja na MCA yetu. Tumeweza kupata mbuzi kutoka kaunti, na pia tunashukuru MCA kwa sababu ameweza kuingiza pia Warani katika hiyo program ya kupeana mbuzi. Tunashukuru. Kwa upande ya Warani sisi tunashukuru sana, maana tumeshikana na MCA wetu. Siku hizi hata hakuna vita, hakuna wizi kwa wingi, bali tu ni tunaendelea na biashara zetu, na pia tunashukuru maana MCA yetu ameweza kushikana na MCA wengine, for example ya Isiolo, na pia tunashukuru maana hiyo inatusaidia kwa amani. Na pia kwa side nyingine tunaomba tu serikali pia iendelee kushikana na MCA yetu, at least kwa njia hii ama nyingine aendelee kusaidia. Warani kupewa mbuzi huwa inasaidia juu sisi kama Warani tunaendanga kuiba juu ya kutafuta mali, lakini tukianza kusaidika kupata mbuzi kutoka kwa kaunti ama kutoka side zingine, tunaweza kushukuru juu tunakuja tunaketi, hatutakuwa tunaenda kutafuta ile ya wizi, bali tutakuwa tunasaidika kutoka kaunti.
Kama hiyo mbuzi umepata, utapeleka nyumbani ama kuuza ufanye biashara ingine? Utapeleka nyumbani kuzalisha ama wewe mwenyewe binafsi utafanyia nini hiyo mbuzi moja?
Mbuzi ambayo tumeweza kupata tumeambiwa ya kwamba ni mbuzi tofauti kwa hizi zetu. Sasa ndio maana at least tunapeleka inaanza kuchange mbegu za mbuzi zetu, na pia kwa njia ingine unaweza pia uza usaidike ama uanze nayo biashara.